Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijatengamaa kutokana na uwepo wa waasi wa M23 ambao wamekuwa wakiendeleza mashambulizi tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012. Umekuwa mwiba katika ukanda huu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi karibuni kumekuwa na mazungumzo ambayo yamekuwa yakifanyika kuhakikisha kwamba hali ya amani inarejea katika eneo hili ambayo hivi sasa ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, na jumuiya yenyewe imechukua hatua kadhaa kurejesha amani katika eneo hili. Tutafahamu mustakabali mzima wa waasi wa M23, nini wanataka hasa na ni kwa namna gani mazungumzo yanayoendelea yanaweza kuleta matunda na kurejesha amani katika eneo hili. Karibu katika mjadala huu tunaye Thabit Mlangi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kiusalama na ulinzi wa kimkakati. Karibu sana Mlangi.
Nashukuru sana.
Kadhalika yuko Kaiza Bubelo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana mzee Bubelo.
Asante sana.
Tutazungumza na Silvanus Kalemera ambaye ni pia ni mchambuzi wa masuala haya ya siasa za ukanda huu wa maziwa makuu. Tutazungumza naye akiwa nchini Rwanda. Silvanus, kama uko tayari, karibu pia. Naam, naona bado hajakaa vizuri, lakini muda si mrefu tutazungumza naye, lakini tutazungumza pia na Austere Malivika ambaye ni mwandishi wa habari, amekuwa akiripoti habari katika eneo hili, naye pia tutaungana naye muda si mrefu. Lakini kabla ya kuwapata kwa njia ya mtandao, tuanze hapa studioni. Mlangi, waasi wa M23 ni kundi la namna gani?
Ndio.
Hebu tupe historia kidogo.
Nashukuru. Unapozungumzia waasi wa kundi la M23 unarudi nyuma kidogo katika yale mauaji ya kimbari ya Rwanda ambayo yalitokea kuanzia mwaka 94 mpaka mwaka 96. Na kumbuka katika yale mauaji Watusi zaidi ya 800,000 waliuawa. Lakini baada ya serikali ya Kagame kuchukua Rwanda na kuunda na kutengeneza ile serikali, Wahutu zaidi ya milioni 2 walikimbia upande wa mashariki wa Kongo. Kwa hiyo na wakuwa tu wale milioni 2. Kumbuka kwamba wakati wa mauaji ya kimbali pia hata Watusi nao walikuwa ni miongoni mwa wakimbizi ambao walikimbilia Kongo. Kwa hiyo sasa baada ya Kagame kuingia madarakani mwaka 96 akaomba ushirikiano wa kijeshi na rafiki yake wa karibu ambaye ni rais wa Uganda Museveni. Kwa hiyo sasa majeshi ya Rwanda na Museveni akaweka nguvu pamoja kwenda kuwasaka wale watu ambao walisababisha mauaji ya kimbari ambao sasa walikuwa wamekimbilia Kongo.
Kimbari.
Sasa walivyoingia kule kuwasaka, lengo lao of course walikuwa wanaitwa Interahamwe au FDLR, kwamba wao sasa lilikuwa ni kundi, wanasema kwamba lilikuwa ni kundi la kupeleka ukombozi kwa watu wa Rwanda. Kwa hiyo yale majeshi yalivyoingia, rais wa Kongo Laurent Desire Kabila naye akachomekea humo ndani kwamba sasa hawa wanaenda kuwasaka Interahamwe, lakini na yeye akaona achukue fursa ile kuungana na Rwanda na Uganda ili sasa apate nguvu za kumtoa Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo sasa naye akaingia katika lile kundi na kweli wakaweza kumdhibiti Mobutu.
Kwa maana hilo la M23.
Hiyo sasa ilikuwa ni movement ya Uganda, kwa sababu sasa nataka nikupe chanzo kwa nini baadaye kukawa na M23. Chanzo cha Rwanda na Uganda ilikuwa ni kuondoa Interahamwe. Kabila Desire naye akaingia ndani, lengo lake lilikuwa naye apate support ya kumtoa Mobutu. Kwa hiyo matokeo yake ni baba wa Joseph Kabila.
Kabila ambaye ni baba wa Joseph Kabila.
Kwa hiyo lilifanikiwa. Mobutu aliondoka na wale watu wa FDLR Interahamwe kwa kiasi kikubwa waliweza kudhibitiwa. Lakini mwaka 98 Kabila akawaambia Rwanda na Uganda waondoke Kivu, North Kivu, kwa maana kwamba aliona sasa lile ni jimbo tajiri na alihisi kwamba wanaweza wakaliatachi na mataifa yao, yani wakaliunga ikawa ni sehemu ya Uganda na Rwanda. Kwa hiyo sasa akawaambia ondokeni. Baada ya kuambia hivyo, hapo ndipo mzozo ulipoanza kwamba tulikuja pamoja tukasaidiana vizuri tukaweza kuwadhibiti hao Interahamwe, lakini na wewe pia kwa kutokana na nguvu zetu ukawa ni rahisi. Sasa hivi unatuambia tuondoke. Kwa hiyo sasa baada ya pale mgogoro ukaanza, vita vikaanza, kwa maana kwamba Kabila anataka waondoke, lakini sasa kumbuka Kabila sasa hapo tena akawa anasaidiwa na Angola na Zimbabwe, kwa maana Angola wakampa wanajeshi. Kwa hiyo vita vikawa vimepiganwa, na kama unakumbuka kuna vita vilipiganwa miaka ya 2000 Kongo, mpaka viliitwa vita vya dunia vya Afrika, mataifa 8 Yalikuwa yanapigana katika ardhi ya Kongo. Kwa hiyo baada ya pale kukatokea mapatano ya mwaka 2002, moja ilikuwa ni ya Sun City Pretoria na nyingine ilikuwa ni Angola Luanda, vyote vikisema kwamba tusitishe mapigano. Baada ya pale sasa lile kundi la Interahamwe FDLR likawa sasa kama halipo tena, likaja kundi jingine linaitwa CNDP. Kwa maana wenyewe sasa ni walijiita ni kundi la kupeleka ulinzi kwa watu. Ndani ya lile kundi baadaye likashambuliwa tena kati ya Rwanda na Uganda. Lakini sasa kumbuka, Rwanda na Uganda wakiwa Kongo wanakuwa pamoja. Lile kundi likakatika. Yule aliyekuwa kiongozi wa CNDP ambaye sasa alikuwa ni Ntaganda, Jenerali Ntaganda, alikamatwa na majeshi ya Rwanda. Baada ya kukamatwa, of course, aliwekwa, tunasema aliwekwa kizuizini, house arrest. Baada ya pale sasa Ntaganda tuelewi aliachiwa namna gani, lakini mwaka 2012, kumbuka ilikuwa ni mwaka 2009, CNDP inadhibitiwa na Kongo, lakini wakisaidiana na Rwanda na Uganda. Ntaganda ambaye ndo alikuwa kiongozi wa CNDP anakamatwa, anawekwa kizuizini, alafu mwaka 2012 Ntaganda anaanzisha kundi la M23. Sasa ndio hapo unaweza ukaona kwamba kwa nini tuna M23. Kumbuka tulikuwa tuna Interahamwe ndio chanzo cha mgogoro. Tukawa tuna CNDP, alafu Ntaganda anakamatwa, linaibuka kundi la M23.
Ndio.
Ndio maana huwezi ukaizungumzia hii M23 bila kuizungumzia na Rwanda, na ndio maana lawama zinasema kwamba hawa M23 sasa ni kundi ambalo lina uhusiano na Rwanda, kwa sababu hata Ntaganda mwenyewe ambaye ndio mwanzilishi wa hili kundi alikuwa ni Mnyarwanda ambaye ni Mtusi, ambaye alishakuwa kizuizini Rwanda na aliachiwa na serikali ya Rwanda.
Ni Mtutsi.
Lakini mwaka 2013 kama tunakumbuka, Umoja wa Mataifa ulisema hapana, uwepo wa kundi la M23 kwa maana ya kulinda watu wa Kivu, kwa sababu lenyewe lilikuwa linajitangazia kwamba liko pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu ambao wale waliosababisha mauaji ya kimbari walikuwa wanawawinda. Umoja wa Mataifa ukasema hapana, sisi katika utafiti wetu ambao tumeufanya ni 7% kati ya wakimbizi milioni 2 waliotoka Rwanda, ni 7% tu ya watu milioni 2 ndio ambao wanajumuisha idadi ya wale waliohusika na mauaji ya kimbari. Kwa hiyo hamwezi mkasema kwamba kwa sababu kuna wakimbizi walitoka Rwanda basi ya watu wote milioni 2 ni wale waliosababisha mauaji ya kimbari. Kwa hiyo sasa Umoja wa Mataifa ukaomba msaada wa jeshi letu kwa maana ya kulinda amani, na kazi ilifanyika vizuri. Mwaka 2013 Ntaganda mwenyewe alikimbia baada ya kuchakazwa sana na majeshi yetu kule, akakimbilia ubalozi ya Tanzania mwaka 2013, akakimbilia ubalozi wa Marekani Kigali kujisalimisha.
Kwa maana majeshi ya Tanzania
Kwa hiyo baada ya pale ili kundi la M23 kusema ukweli likawa kama limepotea.
kama limepotea hivi.
Sasa baadaye tena likaja kuibuka miaka ya karibuni, na bahati mbaya mwaka huu au bahati nzuri wakasaini tena makubaliano ya amani ya kusitisha mapigano ambayo waliyasaini, ilikuwa ni Luanda, Angola. Ilikuwa ni Aprili, mwezi wa Aprili mwaka huu. Lakini sasa kilichoshangaza ni kwamba hata baada ya kusainiwa yale makubaliano ya amani, bado wale waasi waliendelea kufanya mauaji kule. Na walipokuwa wakiulizwa sasa, wao wakawa wanachukua nafasi kama ya kuwa ni serikali, wanasema kwamba sisi hatuwezi kuacha mapigano kwa sababu tunawalinda watu. Sasa ni wakaanza kubadilisha narratives zionekane kwamba sasa wao wako kule na wanafanya mauaji kwa sababu tu wanaizuia serikali ya DRC ya Tshisekedi kuwadhuru watu na kuwaua wale ambao hawakubaliani nao kisiasa. Kwa hiyo sasa mambo yakawa yanapelekwa sasa, yani matokeo yake ikawa ni vita ambayo inaelezwa zaidi katika vita ya mfumo wa kisiasa kuliko uhalisia. Kwa hiyo mimi nikiangalia kusema kweli hili kundi la M23 mpaka hapa lilipofika, hauwezi ukatenganisha ule utatu wa Rwanda, Uganda na Joseph Desire Kabila ambaye alimtoa Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo kuna mambo na mwaka 2001 akaja akapigwa risasi na walinzi wake.
Na baadaye naye akaja kuuawa.
Mwaka 2002 mtoto wake akaja kuwa rais. Kwa hiyo kuna mengi hayasemwi hapa ambayo pengine wengi wangepaswa kuyaona.
Ndio.
Nadhani ule utatu ulikuwa na makubaliano ambayo hawa wengine wawili waliona kama Kabila aliwageuka.
Sawa. Sasa tutaangalia sasa haya madai yanaweza kuthibitishwa vipi, kwa sababu kwa msingi wa hoja hiyo tunarudi pale pale kwenye zile hoja ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba kwa namna moja ama nyingine Rwanda anahusika na hiki ambacho kinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Mzee Bubelwa, hili si jambo la Congo DR peke yake, ni jambo la ukanda wote huu wa maziwa makuu, jambo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hali ya kisiasa unaweza ukaitazama vipi? Unaitazama vipi hali ya kisiasa wakati huu ambao kundi hili limeendelea kuwa mwiba mashariki mwa Kongo?
Asante Goodluck. Labda kueleza na vile vile kuwezesha watu kuelewa swala la mgogoro wa eneo la Maziwa Makuu ambalo kitovu chake kinaonekana pale Goma na Rwanda, eneo lile la mapigano ya kikundi cha M23, ni kuchukua namna ambavyo kutafuta uelewa namna ambavyo siasa zetu katika Afrika, katika eneo la Maziwa Makuu, lakini vivyo uhusiano baina ya siasa zetu na siasa za kimataifa, misingi yake ikoje na ushirikiano wake ukoje. Hakuna Mnyarwanda au Mkongo wa kawaida ambayo katika hali ya kawaida anaweza akachukua silaha akatafuta pesa akafinance shughuli za kijeshi akafanya mafunzo alafu akaendelea kuishi huko porini na anapigana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna mambo ya kuangalia pale kwamba na tafiti zimefanyika. Sisi kwa mfano huko ninakotokea mimi, miaka 10 iliyopita tulifanya utafiti kuhusiana na kinachokiita vikwazo vya usalama katika eneo la Maziwa Makuu. Moja wapo ya vikwazo vya usalama ambao tuligundua, ambao nadhani inahusiana na swali lako, ni namna ambavyo demokrasia inafanya kazi yake katika mataifa ya eneo la Maziwa Makuu. Unakuta kwa mfano Kongo, iwe Kongo Kinshasa au Kongo Brazzaville, ni zilitawaliwa na Wabelgiji. Kwa hiyo siasa zao zote, miundo yao, mifumo yao ni ile ya Kibelgiji Beleji. Lakini ukija Rwanda, ndio Wabelgiji, Kiswahili ndio Wabelgiji.
Kwa maana Ubelgiji sio?
Rwanda na Burundi vile vilikuwa chini ya Wabelgiji, lakini kwa namna ambayo tofauti na ilivyokuwa Kongo na Kongo Kinshasa na nyingine. Ukija Tanzania kiwango fulani tuliwa na Jerumani, lakini baadaye tukatawaliwa na Uingereza. Kwa hiyo unakuta miundo walioacha wakoloni ya kiutawala ndio mpaka leo inaendelea kutawala, kuongoza serikali zetu zilivyo sasa hivi. Wamebadilisha badilisha kidogo kidogo kidogo. Lakini katika mazingira hayo kama uko unapachika, kuna kama unavyochukua star ya
Balbu.
balbu unachomeka kwenye umeme, nyingine ukichomeka zuzu kuingiliana kwa sababu ya tofauti zake hizo. Sasa hiyo ni moja sababu moja wapo kwamba wakikaa kwenye vikao wakakubaliana kama mataifa huru, mambo mengi hawakubaliani kwa sababu ya kwamba wameona miundo na mifumo tofauti ya nini ya kisiasa. Hiyo ni moja. Kila pili, eneo la Kongo, Kongo Mashariki, ndio chimbuko hasa kwa muda huu duniani kote wanakopata madini ambayo yanatumika, yanaitwa madini ya kimkakati. Madini ambayo yanatumika kwenye teknolojia, madini kama rutani, kopa, na mambo mengine.
Kopa, manake asilimia kama 3 ya kopa duniani yanatoka Kongo, Katanga.
Cobalt.
Sasa madini hayo yanachimbwa, yanauzwa na yanagharimiwa na makampuni makubwa. Makampuni hayo yanatoka katika nchi tajiri, na maana kusipokuwepo kwa madini hayo katika biashara na teknolojia inayoendelea kule mataifa yaliyoendelea, maana yake ni kwamba ama yangekuwepo kwa gharama kubwa, kitu ambacho hawataki kufanya kwa sababu lazima negotiate na serikali madarakani, au wasingekuwa na ile teknolojia tunavyoiona sasa hivi. Kwa hiyo katika mazingira hayo mataifa kama kwa mfano kuna taarifa za Umoja wa Mataifa ziliwahi kutuhumu Rwanda, zikatuhumu Uganda kwamba wakati vita ile ya kuanzia mwaka 2000 hicho kuanzia vita ya kuanzia mwaka 2000 ile 98 walikuwa wanaiba mali za Kongo, mbao pamoja na hayo madini, na mpaka leo tunapozungumza hatujaona mkakati. Kuna kitu wametengeneza kitu kinaitwa kufuatilia yale madini na kuiweka alama na kabla hayajauzwa. Kuna mpango fulani wa unasimamiwa na sekretariat ya mkutano wa kimataifa wa eneo la Maziwa Makuu. Lakini hata hivyo bado mpango huo haujaweza kuhakikisha kwamba madini yanayotoka pale katika eneo lile la mashariki ya Kongo hajakuwa sababu za vita. Lakini cha tatu, kuna makampuni kadhaa ambayo biashara yake kubwa Ni kuuza silaha na kutengeneza silaha, ni biashara ya silaha. Nimeenda Kongo Mashariki wakati unafanya utafiti kwa mfano miaka kama 10 iliyopita. Kuna sehemu mnakwenda na ndege misituni huko magharibi mashariki mwa Kongo, mnatua ni uwanja lakini hapana hakuna serikali. Kwa hiyo point hapa ni kwamba masilahi ya makampuni makubwa yanayonunua, yanayochukua yale madini kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia yakishirikiana na isivyo rasmi na viongozi ndani ya Kongo, viongozi ndani ya Rwanda, viongozi ndani ya Uganda, kwa namna moja au nyingine ni mojawapo ya chimbuko na kizuizi cha kutopatikana amani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kukosekana kwa udhibiti wa kiserikali katika mataifa ya eneo la maziwa makuu ni mojawapo ya chanzo kikubwa na kizuizi cha kupatikana amani katika eneo la maziwa makuu.
Ndio. Sasa hizi hoja ambazo umezisema na mimi nimekuwa nikizisikia hasa katika majukwaa mbalimbali, nataka kufahamu ni hoja za kufikirika ama ni hoja ambazo uhalisia wake unaweza ukaonekana na ukathibitishwa kwa ushahidi.
Hizi ni hoja za kuthibitika. Umoja wa Mataifa umefanya uchunguzi, umeandika ripoti ipo kubwa inatuhumu nchi zote zinazozungumza.
Ndio.
Lakini vile vile kuna ile mkutano wa kimataifa wa eneo la maziwa makuu uliofanyika 2004 kama sikosei, na baada ya pale ukaunda secretariat ambayo iko Bujumbura mpaka leo. Kuna wanaendelea kufanya kazi, kuna ripoti kadhaa inazungumza namna ambavyo madini. Nimehudhuria mikutano kadhaa binafsi kuhusiana na rasilimali za Kongo na eneo la maziwa makuu ni kwa namna gani zinasababisha vita. Kwa maana ya kugharimia silaha, kugharimia na maisha mengine ya wanaoshiriki kwenye hayo mapigano. Kwa hiyo kimsingi ripoti zipo. Kinacholeta shida hapa kama nilivyosema awali ni kwamba udhibiti, kwa sababu unakuta nchi hizi ambazo zinanufaika na hali ya tete ya Kongo ambayo huko mashariki mwa Kongo kimsingi ni kama hakuna serikali. Ni watu tu kuamua kwamba serikali fulani, lakini hakuna serikali, udhibiti wa serikali haupo wa Kongo. Kwa hiyo katika mazingira hayo unapokosa udhibiti, maana yake ni kwamba inaruhusu kushindikana kutekelezwa kwa maamuzi na mapendekezo ya Umoja wa Mataifa.
Sasa ndio. Sasa kama ni hoja ambazo zinaweza kuthibitishwa, Mzee Bubelwa, kwa nini hatua hazichukuliwe dhidi ya watu ambao wanahusika kufanya kuleta vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa wanajulikana?
Ninaposema inathibitika ni mlolongo, ni chain, ni mlolongo, ni mnyororo. Kwa mfano unakuta kampuni ya kubwa kimataifa inachimba kwa mfano inachimba hayo madini yanayotakiwa na inauza huko Ulaya na Amerika na sehemu nyingine, na hiyo hayo mauzo peke yake ndio inawezesha mataifa kule yaweze kufanya nini, yaweze kudominate, kuwa na nguvu ya kiteknolojia na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake unaposema unadhibiti, unafanya serikali ya Kongo kuwa na nguvu, kuwa imara, kuwa na udhibiti wa kutosha, maana yake unakata ule mnyororo. Ukikata ule mnyororo watu wengi wataathirika. Sasa kuzuia kutoathirika ndio tunachokiona ulegevu unaotokea. Hapo kuna masuala yanaitwa state capture. Unakuta serikali, kwa mfano mmoja haraka haraka tu, Rais Tshisekedi alivyokuja kuja kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Kongo alitokea Ufaransa, nadhani inajulikana hivyo. Rais Kagame alitokea Uganda. Lakini vile vile jeshi lake kutoka Uganda. Tunaona hata Msumbiji sehemu kubwa ya mapambano ya kuleta uhuru ilitoka Tanzania na Angola pia. Kwa hiyo unaona inategemea ulikuwa upande gani. Kama sisi Tanzania kwa mfano tungependa kuwa wakoloni, tukatoa masharti kwamba tunahitaji rasilimali kadhaa, tunataka mambo kadhaa, chama cha Frelimo wewe mnatuletea Tanzania, wangefanya hivyo na mpaka leo wangekuwa chini yetu. Sasa kwa sasa sisi wa Afrika hatufanyi hivyo, pengine kwa namna ambavyo tulikuwa na tunaangalia mambo katika picha ya Kiafrika, wengine huko wakitoka nje waangalie mambo katika picha ya Kiafrika, wanaangalia mambo katika picha ya kimaslahi. Kwa hiyo wataangalia watapata shilingi ngapi, wataangalia watapata madini gani, rasilimali gani, wataangalia faida gani wataipata, na wataangalia vile siasa za dunia kwamba wanashindana na nani wengine duniani, wanakubaliana huko namna kuja kuplanda katika eneo jingine. Kwa hiyo unakuta mara nyingi Umoja wa Mataifa utakuna mataifa yale mataifa matano yenye kura ya veto. Kuna Ufaransa inatuhumiwa kwamba huko kwenye Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama wa Mataifa ambayo inapitisha maamuzi yote ya kiusalama, lakini ndani yake kuna Ufaransa ambayo inatumiwa kwenye ripoti za Umoja wa Mataifa kwamba askari wake walihusika huko Kongo na Rwanda. Lakini vile vile kuna Amerika Ambayo vile inatuhumiwa kwamba makampuni yake yamekuwa yakinunua madini kutoka kupeleka Amerika, lakini kuna Uingereza naye ni mtuhumiwa, kuna China naye ni mtuhumiwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wakienda kuzungumza kwa Umoja wa Mataifa na katika Baraza la Usalama wanaamua mambo yanayowahusu zaidi kuliko mambo yanayohusu Kongo, kuhusu mambo yanayohusu wakimbizi wale. Kwa mfano sasa hizi kuna wakimbizi 200,000 wa ndani usalama wa watu wa maeneo pale. Kwa hiyo tatizo ni kwamba ni hilo kwamba ulegevu wa Afrika na kushindwa kuimikwa na mifumo inayokubaliana kiutawala unakuwa ni kikwazo kikubwa cha Afrika yenyewe, Rwanda, Burundi, Kongo, Afrika Mashariki kuwa na nguvu ya kuzungumza, kwa sababu hizi nchi zote zinazungumza bado zinategemea Amerika ipe msaada, inategemea Ufaransa ipe msaada, inategemea Uingereza ipe msaada. Tumeona juzi hapa kulikuwa na mpango wa kuhamisha wakimbizi wanaokwenda Uingereza wasiende Uingereza, wao wanaletwa Rwanda, ndio wanaishi kule Rwanda. Kwa unaona yale mahusiano yale ya kidiplomasia, lakini vile ya kijeshi, lakini vile ya kiusalama ni kwa namna gani ni kikwazo cha kutatua tatizo la kiusalama katika eneo la Maziwa Makuu, hususan hii kundi. Kwa hiyo kundi la M23 tunaliona kama goroli tu. Ni kama ni goroli, lakini tatizo lenyewe ni kubwa kuliko hii goroli tunaiona ambayo inasababisha mgogoro hapa eneo hili. Na silaha, kuwauliza silaha mtapata wapi? Watakwambia silaha zinatoka. Tumeona kwa mfano namna ambavyo Burundi walipigana vita muda mrefu ikiwa juu yakisimamiwa na Rais Nkurunziza wakati ule, lakini kuna nyaraka tuliziona wakati tunafanya utafiti kwa mfano ambapo Rais Nkurunziza aliongea na Gwacha nono. Alikuwa mkuu wa chama cha upinzani cha kundi la aitwa Rwasa shakumbuka. Akamwambia, we mwenzangu, ulipokuwa ingia serikalini ukalipa madeni yako ya silaha. Sasa unataka sisi tuache mapigano, nani atalipa madeni yetu? Baadaye ukakubaliana. Rwasa kaingia serikalini, akapewa nafasi, akaingia kwenye upinzani na gharama zao za kundi lao la walikuwa wamekopa zile silaha zikalipwa na serikali. Vita ikaisha. Kwa hiyo unaona kuna mambo mengi ya chini kwa chini ambayo tuyajui, lakini kimsingi ni kwamba vita hii ya eneo la Maziwa Makuu inaletwa na hizi rasilimali ambazo zinachukuliwa bila kufuata utaratibu rasmi, lakini inaletwa na nia ya makampuni ya kimataifa kuendelea kupata hizi rasilimali kwa ajili ya maendeleo ya teknolojia na vile vile na ushindo wa kudhibiti, uwezo mdogo wa udhibiti wa mataifa yanayozunguka katika eneo la Maziwa Makuu, kwa sababu mataifa haya bado yanategemea viongozi wake na mfumo mzima unategemea Ulaya, Amerika na mifumo ya kimataifa.
Mlangi, athari ni kubwa za makundi haya hususan M23, na njia ya mazungumzo imeonekana sio njia ambayo pengine ingeweza kuleta utatuzi wa haraka. Unadhani ni kwa nini?
Sababu ni kama tatu. Sababu ya kwanza ni serikali yenyewe ya Tshisekedi ambayo wananchi wamekuwa wanahuzunika na kukasirishwa na matendo yake rais wao, kuonyesha dalili za serikali iliyoanguka. Kwa maana serikali iliyoanguka ina sifa tano, lakini mimi nitazungumzia mbili tu kwa sababu ya mgogoro tulionao. Sifa ya kwanza ni kushindwa kudhibiti mipaka ya taifa lako, yaani serikali ambayo haina uwezo wa kudhibiti mipaka yake kuingiliwa na mataifa mengine kijeshi, hiyo serikali tunasema ni serikali iliyoanguka. Lakini pia kushindwa kuwa na uhalali wa kulitumia jeshi lako kikamilifu katika kulinda amani. Serikali ambayo inashindwa kutumia jeshi lake ili kuleta tija ya amani na ulinzi na usalama ndani kwake, tunasema ni serikali iliyoanguka. Serikali ya Kongo hilo imelishindwa kwa miaka mingi. Unajua kiukweli ni kwa sababu ina hizo sifa na ni kwa nini?
Kwa hiyo unaweza ukasema ni serikali iliyoanguka.
Unajua tunapozungumzia mambo ya ulinzi, sisi mwalimu wetu ni Clausewitz. Yeye anasema taifa lolote duniani litakuwa salama kama litakuwa na uwezo wa kujilinda lenyewe. Niliangalia takwimu za SIPRI, ni taasisi binafsi inayofanya utafiti kuhusiana na matumizi ya mataifa katika ulinzi. Kwa miaka 10 iliyopita, Kongo imetumia dola bilioni 1 kwa ajili ya ulinzi. Hebu fikiria taifa kubwa lenye eneo la square mita za mraba 2,400,000, takriban milioni 2.5, kwa miaka 10 unatumia dola bilioni 1. Hebu fikiria unaoneshaje ule tunasema unyonge katika kujilinda. Ndio sababu unaweza ukaona pamoja na kwamba M23 ni kundi linaloungwa mkono na mataifa mengi, lakini taifa makini ambalo liko tayari kugharamia ulinzi wake na kufanya ulinzi ni sehemu ya kipaumbele chake, Hilo taifa linaweza kabisa kushinda uasi wa ndani kama lenyewe litajiimarisha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, kukosa kuonyesha zile sifa za taifa linaloanguka. Lakini pia sababu ya pili kama nilivyosema ni kuwa na vipaumbele vile ambavyo tunataka.
Labda hawana hela ya kutosha.
Na sasa pesa za kutosha ni nini? Unajua, kwa mataifa kama Marekani na China, tunasema leo China ni taifa kubwa kwa sababu ukiangalia ile mikakati yao ya kujenga nchi, ile statecraft strategy inaendana pamoja na kuonesha nguvu zao za kijeshi siku za uhuru. China ilifanya display ya vifaa vyake vya ulinzi, dunia nzima ikashtuka. Kwao ulinzi ni utajiri. Sisi hizi nchi ambazo ni maskini kama Kongo na mataifa mengine ya Afrika, ulinzi sio utajiri, lakini unapaswa kuwa ni kipaumbele. Kwa maana kama kuna maeneo ambayo unaweza ukapunguza pesa ili uzipeleke kwenye ulinzi, lazima ufanye, kwa sababu ndio namna pekee ya kufanya ulinde rasilimali zako. Kwa hiyo kwa Kongo huo utashi pia umekosekana. Sio taifa ambalo liko tayari kujigharamia lenyewe katika ulinzi. Kama ukiwa dhaifu katika ulinzi, ndio njia pekee ya mabepari kuiba rasilimali zako, ukiwategemea wao wa kuongezea uwezo. Kusema ukweli, utasubiri na hutokuja kupata huo uwezo.
Hivi ni nani rafiki wa Kongo? Maanake ni kwamba tumeona ni kama mtoto ambaye anapigwa, analalamika, alafu hakuna ambaye anamsaidia. Ukijaribu kuangalia analalamika kwamba fulani hasa Rwanda kafanya hivi, kila kukicha anatoa hayo malalamiko, lakini huyu anayemlalamikia ni mwenzake kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni kweli kabisa.
Ni mtu ambaye yupo katika taratibu zote hizi za Umoja wa Mataifa, lakini hazionekani hatua zikichukuliwa kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pengine shida ni nini hasa? Ama amekosea kuchagua marafiki?
Shida hapana. Unajua siku zote lazima uwe na rafiki wa kimkakati, rafiki ambaye anaweza akakupa tija ya ulinganisho katika migogoro ya kisiasa na kiuchumi. Naweza kusema kwamba serikali ya Kongo kwa miaka mingi tu, yani ukiangalia historia yake tokea mwaka 97 anaondoka Mobutu Sese Seko, bado kwa historia yake nyuma lilikuwa ni taifa ambalo mataifa mengi ya Afrika yalionekana kama yamelitenga kutokana na uongozi wa Mobutu. Na hata walipokuja ule ambao tunauita ni wa kidemokrasia, wakina Kabila mpaka kina Tshisekedi, bado unaweza ukaona kwamba ilikuwa haijatengeneza marafiki wa kimkakati katika maeneo ya kidiplomasia na ulinzi. Na mara nyingi Kongo imekuwa inatoa fursa ya kuwa ni taifa linaloibiwa pale ambapo linakuwa dhaifu. Ndio maana unaweza ukaona hata kikao cha Commonwealth kilichofanyika Rwanda, Yes, Tshisekedi aliwaambia Uingereza kwamba mnataka kumpa huyu msaada, lakini huyu anafadhili wale tusema waasi wa M23. Na hata alipokuwa Umoja wa Mataifa aliongea, lakini baada ya pale Rais Macron akamuita yeye na Rwanda. Yaani unapoitwa katika kikao cha mapatanisho alafu mpatanishaji naye ana maslahi katika eneo lako dhidi ya unayemlalamikia, kusema ukweli ni kupoteza muda.
Kweli.
Mimi nadhani nguvu ya kweli ya Kongo tuliiona mwaka 2013 pale ambapo Umoja wa Mataifa ulienda kuchukua taifa ambalo liko neutral kabisa kama Tanzania, likasema twendeni, na baada ya pale lile kundi lilisambaratishwa na kiongozi wake akakimbia. Sasa hivi naziona kuna juhudi za dhati za Afrika Mashariki. Nimeanza kuiona Kenya na yenyewe nayo pia imepeleka wanajeshi kutokana na kuwa kwake katikati kumeanza kuwafanya M23 kuogopa. Nimeona tarehe 25 Novemba walitoa tangazo wakisema kwamba sasa hivi tuko tayari kufata na kutimiza masharti ya amani tuliyosaini mwezi Aprili mwaka huu, yakisema kwamba tuko tayari kuacha mapigano, lakini tutaanza tu kama tutashambuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona kwamba pale ambapo dhati ya kweli inapotokea kumaliza matatizo Kongo huwa yanaleta matumaini.
Ndio. Kwa hiyo rafiki wa Rwanda tunawafahamu.
Ndio.
Tunazungumzia Ufaransa, Marekani, Uingereza, hasa hasa hao.
Ndio.
Rafiki wa Kongo ni nani?
Rafiki wa Kongo katika hali ya kihistoria ni Mbelgiji, kama ambavyo mwanasiasa mchambuzi wa siasa Ngula alivyosema, kwa maana sisi marafiki wetu wanaanzia katika historia ya ukoloni. Kwa mfano sisi tukisema kwamba marafiki wetu wa kimkakati ni hawa, maana yake tunaangalia nyuma, lakini ukiangalia urafiki wa kikoloni wa Beleji na Kongo hauna tija sana kuuita wa kimkakati kwa sababu unalalamikiwa kutokana na kumbukumbu mbaya za urafiki wenyewe. Kwa hiyo kilichokosekana katika kipindi hiki ambacho mimi pia silaumu Kongo, tokea Kabila anaingia kilikuwa ni kipindi cha mapigano mpaka anapigwa risasi anakufa. Nadhani Kongo haikuwa imetengeneza marafiki wa kimkakati. Kwa hiyo bado ilikuwa inahitaji pamoja na mambo mengine yote kutafuta rafiki ambaye Anaweza akawa na maslahi yake ya kijiopolitiki katika taifa lako, kwa maana kwamba hakuna kula bila kuliwa, lakini wakati unaliwa basi na wewe unakula naye sahani moja, kwamba wakati unaliwa wewe unatumia zile tunasema comparative advantage, ile tunasema nyenzo inayokupa tija ya ulinganisho katika kuliwa kwako, kwamba sisi tuna rafiki wa kimkakati, tunaweza tukamtegemea akasapoti bajeti yetu ya ulinzi, akatupa vifaa vya kujilinda, na sisi hapa hapa tukawa tumeingia naye mkataba, anachimba, tunakusanya mirabaha, kwa sababu ni kuliwa kule, yani wao wanapochimba na sisi tunapokusanya mirabaha tunaliwa, lakini zile faida za nyuma yake zinaweza zikatupa sisi nafasi kubwa ya kuwa imara. Kwa hiyo mimi naamini kama hilo lingefanyika, Kongo ingekuwa imara, na hicho hakiwezi kufanyika kwa sababu lile eneo la kule, na ndio maana ukichunguza vizuri kabisa, wala unajua tusifiche, kama kuna kitu M23 wanakihitaji ni kuiona North Kivu inajitegemea, kwa sababu ndio eneo tajiri.
Ndio.
Hiyo nguvu ya wale watu kule kujitegemea ndicho kitu ambacho wananchi wa Kongo hawakitaki, lakini serikali yao haina uwezo wa kupambana nao. Kwa hiyo mimi nasema taifa ambalo linaingia kwenye migogoro alafu kutegemea majirani waje kulisaidia sio taifa endelevu, kwa sababu leo Tanzania walifanya wakaondoka, Kenya wanaweza wakafanya wakafanikiwa nao wakaondoka, alafu bado vitu vikawa kila siku vinajirudia, na ndicho kitu nadhani kinachotafutwa, na ndio sababu kumbuka, hata baada ya mwaka 2013 M23 ilivyosambaratika, kuna baadhi ya wale wanamgambo wa M23 walijiunga na jeshi la serikali ya DRC.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwa nini haya mambo yapo? Na Tshisekedi yuko sawa. Hakuna jeshi au serikali duniani inayoweza kuchukua watu ambao ili muende nao sawa jeshini kwenu ni lazima nyinyi mbadilishe itikadi za kijeshi ili kuwachukua wao. Hiyo ni ngumu sana. At least kama mngeweza kuwaweka sehemu mkawabadilisha kwanza na kuwabadilisha wao waendane na itikadi zenu. Kwa hiyo pia kuna huo utata. Na ndio maana hata taarifa yao inasema kwamba wao kitu ambacho wanakitaka M23, nimeisoma jana ujuzi, inasema kwamba kitu sisi ambacho tunakitaka ni tuachwe huku tukiwa na amani.
Sasa.
Sasa hakuna muasi anayeiambia serikali yenye nchi kwamba sisi mtuache huku tukiwa na amani, na mkitugusa itaonekana nyinyi ndio mnaoleta ugomvi, na maana hilo kundi lina nguvu na jeuri kuliko serikali. Yaani unaposhindwa kudhibiti machafuko ya ndani, hilo ni taifa liloanguka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba utashi huo wa kujigharamia kiulinzi, lakini utashi wa kulifanya Kongo liwe ni taifa hai, hivyo vitu viwili vikipatikana, na uhakika amani ya Kongo inaweza ikawa ni ya kudumu bila kujali matamanio makubwa ya mabepari. Yaani matamanio yote yaliyopo, mimi pamoja na kwamba Kongo ni tajiri sana, pia Tanzania ni tajiri sana. Lakini Tanzania hatuna hayo matatizo kwa sababu tu ya kuweza kudhibiti mipaka yetu, kuwa na mamlaka halisi ya kulitumia jeshi letu na kuwa na marafiki wa kimkakati ambao katika kuliwa na sisi tunakula.
Tajiri wa rasilimali.
Sisi wao wanapotumia uma na kisu, sisi tunapiga tonge pamoja na nyama. Bila kufanya hivyo hauwezi kufanikiwa.
Unazungumzia kwa maana ya China.
Yes, yeah, kwamba unapokula na Mchina finyanga tonge, unapokula na mzungu finyanga tonge. Yaani kwamba ukila nao sahani moja utapata. Lakini kwa Kongo ilivyo sasa na jinsi ambavyo madini ya kimkakati yanayotokea kule, hasa cobalt ambayo ndio inayotumika kutengeneza betri za simu, na sasa hivi dunia imeingia katika magari ya umeme, electricity, sijui masola.
Hiyo teknolojia ndio imekuwa sasa.
Kusema ukweli, yale madini ya kimkakati kule, kama Tshisekedi atalegea, tutaiona Kongo ya namna ile hata miaka 100 ijayo. Yaani kama utashi wa kisiasa ukikosekana, Kongo haitakuwa na amani. Yeah.
Na Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mzee Bubelwa, kwa hichi ambacho kinatokea DRC, tumeona kwa kiasi kikubwa wakiwa wanajaribu kushiriki kuweza kunusuru hali. Inaathirika kivipi hasa katika mwenendo wake?
Kweli Jumuiya ya Afrika Mashariki kwanza ina protocol ya kuingilia kutokana na maombi ya taifa fulani, kuingilia kijeshi, na tofauti na kuingilia wa kijeshi wa Umoja wa Mataifa ambao ni jeshi la kulinda amani, ili jeshi la kuingilia kijeshi la Afrika Mashariki ambao lipata ruhusa kutoka Umoja wa Afrika, ili naweza kaingilia likashambulia kama kufanya mashambulizi pale ambapo watakuwa na ruhusa ya serikali inayohusika na wataona kama kuna swala hilo. Kwa hiyo hiyo mamlaka wanayo, na ndio maana wanazungumza kupeleka jeshi kule, na wameshapeleka Kongo nani, Kenya ameshapeleka jeshi kule, na mimi na mataifa mengine, na Tanzania itakuwa pengine Jeshi letu tangu limeenda kule 2012 haijawahi kurudi moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani wanaweza kuendelea na kazi kule. Lakini kubwa nasema hapa ni kwamba haya mataifa hivi vikundi kundi hivi vinaitwa jumuiya za mataifa fulani. Vinakuwepo muda wote na vinakuwa na uwezo wa kufanya kazi pale ambapo nguvu zake zinategemea uwezo wa serikali zao kuzihimili, kugharimia. Lakini ukichukua mifano, hakuna hizi jumuiya hizi za iwe ni Jumuiya ya Afrika Magharibi, Jumuiya ya Afrika Mashariki, iwe ni SADC, iwe ni nani, unakuta mara nyingi wanakuwa na urafiki wa kupachikwa kina fulani. Kama ni hivi unakuwa na rafiki fulani kwa sababu ya adui fulani, sio kwa sababu mambo yako uliyopanga kuyafanya kuyatimiza. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo, kwa sababu nchi za Afrika Mashariki hazitengenezi silaha. Hatuna kampuni hapa inayotengeneza silaha Afrika Mashariki. Kwa hiyo silaha hizo utapata ruhusa kuzinunua kwenda kuzitumia kule Kongo, pale ambapo taifa hilo linalokuuzia hizo silaha halina maslahi kule ambayo utaka kuiathiri. Kama kuna makampuni yao yanachimba madini kule, madini yale yanapeleka utajiri kwenye taifa lao, maana yake ni kwamba ni vigumu kupata silaha hizo ukazipeleka kule, labda hata kununua kwa magendo utakamatwa. Utasema hapa ni kwamba jitihada zipo za zaidi za kidiplomasia na kiasi fulani za kijeshi, lakini haziwezi kuwa jitihada ukomo kwamba zinaweza kuleta makusudio, matarajio yanayokusudiwa ya amani ya moja kwa moja, pengine bila kupoteza kitu fulani. Kupoteza kitu fulani ni pamoja kukubaliana, kwa mfano hii swala haijaletwa lakini inaweza ikaletwa, kukubaliana kwa mfano pengine kwamba eneo lile la Kivu, Kivu ya kaskazini, pengine hata Kivu ya kusini, kule Bukavu na kuja huko Goma, pengine ikawa taifa linalojitegemea, ikawa taifa huru. Sasa hilo inakuwa na maana gani? Ina maana kwamba
Lakini ile wananchi wa Kongo hawalitaki.
sio swala la wananchi kupenda, ni swala la waamuzi kuamua.
Lakini wananchi ndio wenye nchi yao sasa.
Ai, wananchi wa Afrika katika hali ya kawaida tunawaona huwa wanapokea kilicholetwa katika mazingira sasa hizi. Kwa sababu ninasema ni kwamba Kongo, Rwanda, taifa la Rwanda lile liko kimkakati na mahusiano ya marafiki mkakati. Katika mazingira ambayo wale marafiki wa kimkakati wakija na pressure, kwa mfano wakasema kugarantii usalama wa Rwanda, unahitaji kuwa na buffer state hapa katikati kama anavyofanya Putin kule huko nani Ukraine na Luhansk na Donetsk na Donetsk na nani na Zaporizhzhia na sehemu nyingine.
Korea Kusini na au eneo la Korea.
Kwa hiyo unakuwa kwamba taifa hili, maeneo la katikati hapa liwe ni buffer ya usalama wa taifa fulani, mapigano yaishe. Kwa wanaweza ikasukumwa, inaweza kusukuma ikawa ajenda katika mashauriano, kubaliana, ikasukuma ikawa ajenda na ikapitishwa.
Buffer zone.
Kwa ikipitishwa inabidi makubaliano, kwa sababu ni gharama ya nini? Ni gharama ya kuleta usalama. Lakini bahati mbaya sehemu ya kubwa ya yenye rasilimali za ardhini ni eneo hili la mashariki. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo nadhani ni ngumu kutekelezeka, lakini umoja wa nani Jumuiya ya Afrika Mashariki inachoweza kufanya ni pengine kama nasema kuweka jeshi kila muda fulani linatoka linaingia, lakini kama hatujakata mahusiano ya maslahi makubwa ya mataifa ambayo yananufaika na Kongo pale, Afrika Mashariki haiwezi kufanya chochote.
Ndio. Ehe. Nina swali kuhusu uamuzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupeleka jeshi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kabla ya hapo umezungumza kuhusiana na eneo la Kivu ya Kaskazini ambako ndio ambako hasa kuna mapigano. Na Mzee Bubelwa, hata wewe pia kwenye maelezo yako umezungumza kuhusiana na labda hitaji la M23 kutaka eneo hilo liwe eneo ambalo linajitegemea, lakini pia wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wasingekuwa tayari kuona nchi yao inagawanyika na kipande hicho kuwa sehemu ama kuwa nchi huru. Sasa katika mahitaji, hebu tuambie nini ambacho hasa M23 wanakitaka, labda pengine kwa kuorodhesha wanataka hiki, na je, hili hitaji la kwamba Kivu ya Kaskazini iwe sehemu ambayo inajitegemea ni hitaji ambalo lina ukubwa kiasi gani na pengine likitimizwa lina nguvu kiasi gani katika kumaliza vita inayoendelea? Mlangi.
Na unajua lazima tuseme ukweli. Hiki kitu alianza kukiona marehemu Kabila mwaka 97, alimwambia Rwanda, alimwambia Kagame na Museveni kwamba ondokeni, rudini kwenu. Na sababu kubwa aliyoisema ni kwamba ninapata mashaka hawa watu wanataka kuiunga Eneo la mashariki mwa Kongo katika mataifa yao kwa sababu ya utajiri wake. Hiyo ni moja. Yaani huo ndio msingi. Maana nasema ili kundi la M23 na matatizo ya mashariki mwa Kongo kuna kitu ambacho hakisemwi, lakini chanzo ni ule utatu mtakatifu uliokuwepo mwanzo, alafu baadaye mmoja akawa tofauti na wenzake. Hiyo ni moja, lakini mbili, tukija kuona kwamba je, kuna maslahi ya M23 kupewa kile ambacho wanakitaka. Unajua lazima tukumbuke, ukisoma taarifa ya M23 ambayo mimi nimeisoma, ile ni tunasema ni augmented politics, vile ni vita vya kisiasa, kwamba wao sasa hivi wametumia nyenzo moja ya vita vya kisiasa ambayo ni mawasiliano. Kwanza wanatoa maelezo ambayo ukiyasoma yanawafanya wao waonekane ni wema, isipokuwa serikali ya Tshisekedi ndio wabaya. Lakini pia namna walivyotoa ile statement yao ni wameitoa kimkakati ili unapoisoma uone kwamba wao wanachokitaka waachwe huru wakiwa mashariki mwa Kongo. Maana yake ni kwamba wanataka kuchukua Kivu iwe ni sehemu ya kwao ambayo iko chini ya utawala wao.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi katika hayo yote mawili, wanaiondolea uwezo serikali ya Tshisekedi kupata nafasi ya kulielezea lile taifa, ya tatizo lile kimataifa. Kwa maana nyingine sasa wao wanaonekana kama hoja zao zinaenda zaidi kuliko hoja za serikali ya Kongo. Kitu ambacho mimi nikiangalia sioni kama kuna mashiko ukisema kwamba wale watu wa North Kivu uliacha lile kundi mikononi mwa M23, kwa sababu ndio matamanio ya Uganda na Rwanda. Na ndio maana hata ukiingia Twitter ukiona kuna matatizo, ukimwona hata mtoto wa rais wa Uganda General Kainerugaba amekuwa mara nyingi sana anaunga mkono yani, ikionekana yote utamuona tu kwamba amelalia 23, kwa sababu ni kundi ambalo leo hii M23 pale Kivu pakiwa huru kama wao wanavyotaka, ule uhuru sio wa M23, utakuwa ni uhuru wa Uganda na Kongo kwenda kuannex, kuunganisha yale majimbo matajiri kweli kweli, yaweze tu kuisaidia Rwanda na Uganda kuwa matajiri zaidi, wakati huo huo kuiacha Kongo ikiwa hoi bin taabani, kitu ambacho kiukweli kama Afrika Mashariki tunaliona hilo, tupeleke jeshi. Mimi naamini wale waasi, na bahati nzuri ripoti ya Umoja wa Mataifa iko vizuri. Unajua Umoja wa Mataifa hawamung'unyi maneno. Wao wanasema kabisa M23 ni kundi linalofadhiliwa na Rwanda. Wao hawamung'unyi. Na bahati nzuri pia Tshisekedi yeye hamung'unyi. Anasema kabisa kwamba hili ni kundi linalofadhiliwa na Rwanda. Sasa kama hivyo ndivyo, na Kongo ni nchi ambayo tayari ina mipaka yake, ina eneo lake la kijiografia na ina maslahi yake ya kigeopolitics. Kwetu sisi Tanzania, ukienda Sudani, ukienda Kenya, Uganda, Rwanda, wote sisi tuna maslahi yetu ya kijeopolitiki pale na kijioeconomic. Tunafanya nao biashara, ni taifa kubwa, tumeliingiza katika jumuiya, lina watu wengi na utajiri. Kwa hiyo kama tunaamua kuona kwamba kinachofanyika pale sicho sahihi na tukapeleka majeshi ili kulikomesha, linawezekana.
Sasa uamuzi wa kupeleka jeshi unakuwaje mzuri wakati tayari Congo DR iko Jumuiya ya Afrika Mashariki na huyu ambaye anatuhumiwa Rwanda na Uganda wako ndani ya jumuiya? Kwani wasikae wakazungumza wakamaliza haya mambo?
Unajua vita ni sayansi. Clausewitz anachosema mpaka sasa hivi kinachotokea Kongo ni kushindwa kwa siasa. Yaani vita ni kushindwa kwa siasa. Yaani tunasema ni continuation of tunasema continuation of political objectives katika njia za martial grammar, yani sarufi ya mapigano. Mliongea kwanza mkashindwa, ndio sasa mkaamua kupigana vita vya moto. Ndio maana hata Papa alipoizungumzia Ukraine alisema hii ni ushahidi wa kushindwa kwa siasa. Sasa kinachotokea ni nini? Siasa inaposhindwa, mapigano yameshafanyika, njia pekee ya kupata suluhu ya kidiplomasia ni kutumia sarufi ya mapigano, wakati huo huo mnazungumza. Yaani haiwezekani kwa kitu kilichopo pale Kongo useme kwamba sisi tukitumia tu diplomasia peke yake tunaweza tukashindwa, wakati mgogoro umetokana na kushindwa kwa diplomasia. Yaani hawa watu, yani watu huwa hawaanzi tu kupigana. Wanaanza kupigana baada ya kuwa walishaongea wakashindwana. Sasa hivi uwezi watu wamefikia pale ukasema kwamba tunaweza tukakubaliana nao, na ndio maana hata mwaka 2013 Umoja wa Mataifa hawakusema kwamba suluhu pekee iwe ni majadiliano. Majadiliano yanafanyika wakati huo huo nguvu za moto zinaendelea. Kinachotokea hapa ni nini? Serikali ya DRC hata ule uwezo wa kupambana kwa kutumia nguvu za moto na waasi wa M23 hawana. Yaani ukiwaangalia wale waasi eti wana silaha nzito na za kisasa kuliko serikali. Yaani hilo ndo tatizo. Yaani unajua issue hapa sio kwamba Kinachotokea ni kitu ambacho labda ni cha kisayansi kukielewa, yani sio hata sayansi ya roketi, ni kwamba waasi wana nguvu za kisilaha na kivita kuliko serikali. Wanajeshi wa waasi wametiwa hamasa kubwa ya kupambana kuliko wa serikali. Kuna maeneo wanajeshi wa serikali ya Kongo wanatupa silaha, waasi wanaziokota. Sasa katika hali kama hiyo, hata ukisema kwamba utumie nguvu kuna matatizo, lakini kama kweli taifa ambalo linajitegemea lina jeshi imara linapoamua kutumia nguvu na diplomasia, mgogoro wowote pale duniani huwa unapatikana, kwa sababu nguvu maana yake ni nini? Unavipa vita nafasi vya kumfanya muasi aamini serikali ina nguvu kuliko sisi. Hiyo ni moja, na itakapoamini hivyo kwamba serikali ina nguvu kuliko sisi na sisi kutokufanya nao suluhu ni kukaribisha mauaji yetu, tayari pale serikali inakuwa na mkono mrefu wa kuweza kupenyeza ajenda zao. Lakini pale ambapo muasi anaamini serikali hii haiwezi kutushinda, ndio maana inalalamika huku, inaongea huku, inaongea huku, anakuwa na kiburi. Kwa hiyo lazima tukubali sisi jeshi la Afrika Mashariki linahitajika sana. Hii ni science kabisa, linahitajika sana mashariki mwa Kivu.
Sasa hiyo maana yake ni kwamba Rwanda na Uganda hawataweza kupeleka.
Wakati huo huo mazungumzo yaendelee. Tshisekedi alisema kwamba mimi simruhusu Rwanda apeleke, lakini mimi sioni tabu kama Kenya ameanza na ili
Sasa kama yeye ndo anahusika kule atapelekaje kupigana na yeye?
ndio maana inakuwa kuna uzito, na hata rais mwenyewe amesema kwamba sitarajii kuona wanajeshi la Rwanda likija kwangu sababu yeye ndio mtuhumiwa. Lakini mimi ninachoongea ni sayansi ya mapigano, ni sarufi tu kwamba ni sayansi kabisa. Watu wote ambao wamesomea ya mambo wanajua kwamba hauwezi ukaviondoa vita kwa kutumia diplomasia peke yake. Yaani lazima uwe na moto. Moto utapelekea upande mmoja kujihisi utapoteza, mtakaa chini mtajadiliana. Bila hivyo haijawahi kutokea. Yaani wale jamaa pale wataendelea kukaa, mkitugusa tunapigana, wana mali zinaondoka. Hata miaka 100 watakaa. Yaani kwamba kwa sababu kukaa kwao pale kunawapa faida wanaowatuma. Yaani wanaowatuma wanafaidika na M23. Sasa nyinyi mkisema tu muwaache wakae hivi, maana yake ni kwamba mmewapa ile eneo lote walimiliki bila tu kuwatangazia kimataifa.
Muongee tu jamani, ondokeni tunaomba.
Haiwezekani. Yaani unajua sasa mapigano sio mazuri, ondokeni wakati wanaowatuma wanafaidika. Hicho kitu hakipo.
Inakuwa ni ngumu.
Inabidi mnapowaambia tu jamani ondokeni, wanasema juzi tulipoteza wanajeshi 2000, leo tumepoteza 3000. Kwa nini tusizungumze? Yaani ndio maana, na ndio maana hata Umoja wa Mataifa kuna ile falsafa ya kuvipa vita nafasi ili anayepigwa ajijue na anayeshinda ajijue, ili matokeo yake upate suluhisho la kudumu.
Shukrani sana. Kwa kumalizia tu Mzee Bubelwa, kwa uchache sana, nini kitafanyika sasa kuleta amani katika eneo hilo, au nadhani nini kifanyike, kwa sababu hata vikosi vya Umoja wa Mataifa vya MONUSCO na venyewe hawataki waendelee kuwepo pale, wananchi wenyewe wanawapiga vita. Nani ataleta amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ufupi?
Asante sana. Swala la vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni swala la Kongo wenyewe, lakini vile ni swala la amani katika eneo la Maziwa Makuu. Kwa hiyo kuna haja ya kweli kabisa kwamba wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ndio wadau wakuu katika mgogoro huu kuwa kweli, kutambua maslahi ya kila taifa katika eneo la mashariki mwa Kongo, kuyataja na kuyatamka na kuwekea utaratibu wa kunufaika na maslahi hayo kwa uwazi kabisa, ambao hakutahitaji watu wapigane vita kwanza ndio waweze kupata maslahi hayo. Kwa hiyo haya lazima yaandikwe yani mkataba wa wazi, protocol julikane. Kama kuna Rwanda na maslahi Kongo, basi yajulikane, kama Uganda, kama Rwanda, kama Burundi, kama Tanzania, ni maslahi gani inayojulikane waziwazi, ambaye hayataathiri integrity ya hadhi ya Kongo kama taifa, lakini vile vile maslahi haya yachukuliwe kistaarabu. Kwa haya mataifa yakikubaliana, akajua akaweka utaratibu huo wa wazi bila kuingiliwa mataifa ya nje, vita ya sasa hivi ya Kongo, Goma na M23 itayeyuka, itaondoka. Kinacholeta shida ni pale ambapo wanakwenda kutatua tatizo hili kupitia third party, kupitia Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa, kupitia Umoja wa Ulaya, kupitia China. Hao wote wana maslahi ya pili. Kwa hiyo hawezi kuwapoteza ndani ya Kongo. Kwa hiyo nadhani kikubwa zaidi ni kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ichukue nafasi ya uongozi, isimamie vita hii ishe kwa kutambua maslahi ya kila taifa Na vile vile kuangalia namna ambavyo maslahi hayo hayatakuwa compromised. Kila taifa litapata, lakini vile na Kongo itabaki kama Kongo na Kongo ikinufaika. Ikifanyika namna hii, nadhani hii vita itakuwa ni historia.
Sawa sawa kabisa. Shukran sana Mzee Buberwa.
Asante sana Kaiser na shukran sana Thabit. Karibuni tena wakati mwingine.
Shukran sana.
Shukran.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi Hoja Mezani tukizungumza kuhusiana na hatma ya waasi wa kundi la M23 la kule DRC.